Zangu, wazee wangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tulikuwa katika utangulizi ambao tulielezea sababu nne katika sababu zilizopelekea kutagua mada ya uongozi katika Qur'ani ambazo nilizungumzia jana. Sitazirudia isipokuwa tu kutaja zitwa za maneno. Nilisema mada hii ndio ilipata kura nyingi. Pili, msimo tulionao. Tatu, nafasi ya uongozi na umuhimu wake katika jamii. Nne, ulimwengu leo waishi katika kitu kinachoitwa alfaraghul qiyadi. Kuna uwazi katika suala la uongozi, na nikawasomea jana baadhi ya maneno ya watafiti wa Ulaya kwamba suala hili leo ni ulimwengu mzima, kumekuwa ni nadira kutoka watu wanaostahiki kuamkuliwa ni viongozi. Tano, ambao ndio tulikoma hapa jana. Sababu ya tano nimeiita ni almutaghayyiratu watahadiyatu almutasari'a. Ulimwengu kwa jumla na kwetu bilkhusus, mabadiliko yanayokuja, na mabadiliko kawaida yake kila siku huwa yamebeba changamoto ambazo zaenda kwa kasi kubwa sana, zatusababisha sisi wakazi wa maeneo haya kujiuliza maswali mingi sana, kwa sababu mwenendo wa mabadiliko haya hayako kwenye mkono wetu. Sio tu hayako kwenye mkono wetu, hatuna uwezo wa kuweza kuyasimamisha. Yatusubiri tujiandae, hakuna. Na mkitaamali nyinyi, mkitaamali, kuna mambo yaweza kuwa kama ishara yaonekana na kila mtu, tujisaidie nayo kuyafanya ni mambo ya kufasiria tusoyaona, ili muweze kufahamu ulimwengu watembea kwa kasi gani katika mabadiliko. Leo mfano, sisi ambao hatufai kujiita watu wazima, sisi kizazi cha miaka 45, 50 hapa na kwenda juu, tuwate watoto wa 30 kushuka chini, sisi sote tumeishi katika ulimwengu batakuwa na mobile, hata simu ya kukoroga ndani ya majumba ilikuwa hakuna. Amu mzima hapa kisiwani, pengine nyumba zilokuwa na simu hazizidi zanda za mikono, ile ya kukoroga. Sisi sote katika generation yetu ya miaka 40 kwenda juu twakumbuka ukitoka kuzengea chenchi ya shilingi shilingi mpaka ikawa ni biashara, wachenchiwa 10 kwa 8, wakusanya ili wende ukashike foleni kwenye nini uitwaje zile ilikuwa call box, upige kwa operator akwambia tie shilingi 30, utie ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Sisi tumeishi ulimwengu huu, si wa ngano za alfulela ulela kama vile tutoao wa mababu zetu. Haa, same generation imeishi vata hapo.
Tuje kwenye hunu ulimwengu wa teknolojia. Sisi tumeishi na kompyuta za kwanza zilipokuya, nyuma lina tumbo kama utafikiri ni basi za malaika, sio? Hakuna Windows wakati huo, ilikuwa ni system ya nini ikiitwa DOS system, sio? Kisha ikabadilika ikaja kwenye Windows system. Sisi tumeishi zama za floppy kama makumbuka, kabla ya CD. Floppy moya ilikuwa sijui ni MB ngapi, ni MB haifiki kabisa hata alfu. Mimi ninazo mpaka hiyo nzieshe nyumbani kama 10 yao, kila floppy moya ina kitabu kimoya, ndo andika kimeshayaa ingi tena. Tukatoka kwenye nidhamu ya floppy tukaingia kwenye nidhamu ya nini? CD, DVD. Leo mtu atakaye kukuona ushishe floppy mkononi ama CD utaonekana kama wewe ni mtu umepitiwa na nini? Na wakati ambao ni yuzi ni katika 90 shekhe, si masala ya miaka 100 wala 200 zilizopita. Tumekuja leo kwenye ulimwengu wa flash disk, tumekuja na huenda kila siku huja mangine. Sasa haya ni mambo matoto mwayaona yanaopita mambo yenu na yanaobadilika kwenye mii. Leo watu wa mkoa wasafiri, sitaki kuingia mimi kwenye kunena yalofanyika ni sawa ama yalofanyika si sawa. Napenda sana manake kuna tabu sana katika kusikiza na kujua kutuja unayoyasikiza. Mfano leo ukitukua masala ya SGR ya Mombasa mpaka Nairobi, yalivyokuja kubadilisha system ya biashara na mambo ya kimaisha, sawa twalitaka ama hatulitaki, lakini lile lilikuwa lazima lije. Zita zetu likija lije vipi? Sharti tuelewane vizuri sana. Hata hapa amo mtasahau kesho mambo ya malori na manini. Hiyo Lapsset ikisha kuanda na corridor, wewe kwa kila siku uketizie kama wale wanenao, mkitupokonya mahonda tutakula nini? Mtapokonywa na magari kesho pia. Mtakula nini? Kesho pia mwenye kantra yake mwenye nini haina kazi tena hapa. Kutakuwa na SGR yaunganisha sasa hapa pia. Na hii ni plani ya ulimwengu mzima. Google, ndugu zangu, jifundisheni kusoma na kufanya research. Google, kitu kinachoitwa hariri kwa Kiingereza ni silk, sio? Sio, ni silk. Manake kwa Kiarabu ile inaitwa at-tariqul hariri. Kuna hiyo Silk Road ambayo yapangwa na Mchina. Ikiwa hiyo SGR ni sehemu Kenya katika plani kubwa ya ulimwengu mzima. China ataka kuutatia ulimwengu mzima kwa treni. Na hizi treni kupumzika kwake ni bandari. Sharti mujue. Ni bandari, ikitoka kwenye bahari yaingia kwenye nini? Kwenye treni. Ikitoka kwenye treni yarudi kwenye bahari. Na mwaweza mkigoogle, kumeandikwa article nyingi sana kuhusu masala ya silk nini hiyo? Ndia barabara ya hariri inaopangwa na China. Muangalie details zilizoko ndani, unu ulimwengu wapangwa wenda wapi. Sasa haya mnayoyaona huku ya Lapsset ni matokeo ya project hiyo, na yatakuya zaidi ya haya. Sitaki kuingia kwenye mambo haya, lakini mimi niko kwenye kukuonesha ile kasi ya mabadiliko yanayokuja ulimwenguni. Suala, mwanadamu wajua kunapotokea mabadiliko makubwa kama haya, takuja inshallah kuzungumza mbele kwenye kanuni za uongozi kwa mujibu wa mtazamo wa Qur'ani. Watu henda na mai, wengine na wengine hubaki. Ni kanuni, haisamehe kanuni hii. Napenda sana tusikizane kwenye maneno haya. Mabadiliko hakuna mwenye uwezo wa kuyasimamisha, na ukikataa kubadilika utakwenda na mai.
Utakwenda kwa sababu ulimwengu wabaki. Wewe halanena taka kubaki kwenye hadithi, safiri kwa ngamia kutoka Amu mpaka Mombasa. Nani taka kuya kupanda ngamia? Hala wewe toka sasa yao nena, sisi tunataka kurudi vile vile tulivyokuwa zamani. Fungua ngamia wako, fungua kampuni ya punda, fungua kampuni ya farasi, weka jeti pale. Kisha billahi alaika naambia nani atakuya kupanda? Nani ana time ya kupoteza wakati wake umweke barabarani mwezi mzima? Fini hayo tanena wallahi madhambi mingi hatupati biashara. Si madhambi mingi, huelewi kinachoendelea ulimwenguni, umekuwa out of system. Hii ni muhimu sana. Uking'ang'ana utakwenda na nini? Na nitakuja inshallah kuwaonesha aya za Qur'an. Mwenyezi Mungu asema sayubadilullahu. Ma maana tabdil? Watu wakikataa mageuzi, Mwenyezi Mungu atabadilisha, ataita watu wengine. Na nyie angaliani ulimwenguni, kuna enzi zilikuwa za Mwarabu. Waarabu walipoamua kuketi chini ya nini? Walipopata mafuta na macondition na mafeni na kuteza danadana na sharaha nyingi, wamekuwa mkiani, wamebaki kunena sisi tulimzaa Ibn Sina, sisi ndio tulomtoa Khawarzmi, sisi ndio tulomweta Ibn Rushdi. Ehe, nyinyi mbona yeo hata yaya muzai? Tumeelewana vizuri sana. Glory ya historia haikuregeshei enzi yako. Kuishi katika glory tu, majdul tarikh, sisi mababu zetu, sisi tulikuwa kadhaa, sisi tulikuweko kabla ya miaka 2000, sisi ndio tulounda majahazi. Ni kweli yote haya, lakini hayawaregeshei kwenye nafasi yenu. Paka nafasi huregeshwa si kwa historia yako, nafasi huregeshwa kwa utendakazi wako wewe, ukiitumia na historia ni mwongozi wako. Ndio ile alisema laisa alfata man qala kana abi innamal fata man qala ha ana. Sio kijana anaoketi siku zote akinena babangu, mi babangu alikuwa mwanachuoni, mi babangu alikuwa kadhaa, mi babangu alikuwa kadhaa. Ehe, ukimaliza baada ya babako wewe umefanya nini? Hakuna kitu. Tunakwambia laisa alfata man qala kana abi innamal fata man qala ha ana. Kijana ni ule anenao haya ndio niloyafanya mimi. Tupo vizuri sana. Sasa katika haya nataka kufika, pajitokeza suala. Jana makumbuka niliwaambia kwamba kiongozi katika jamii ni mfano wa kitwa katika mwili. Sasa nataka kidogo tutulie, tutumieni fikra na akili. Hala angaliani hunu mwili wa mwanadamu, ziungo zote ziliopo, utapata Mwenyezi Mungu masikio ameyaweka sehemu gani? Kwenye tumbo, kwenye kifua, kwenye mikono, kwenye maguu. Yako wapi? Yako kwenye kichwa. Mato yako wapi? Pua ya kunusa harufu iko wapi? Dhauki ya kuonda testi iko wapi? Bongo linaobeba akili liko wapi? Sasa maana yake umma ukiwa na kiongozi ni umma una kitwa, na umma una kitwa una masikio, husikia wasosikia watu, ndio ukayasikia mapema. Sijui umenielewa vizuri sana. Watu waweza kuona wote husikia, lakini kuna mengi hamuyasikii. Mkishtuka huliona vimbi limewangilia tu. Sijui umenielewa vizuri sana. Huona, kuna watu huona, lakini huona simande vya Swahili hawaoni mbee ya pua. Lakini ndipo leo ukasikia, nitakuja inshallah kuzungumza sifa za uongozi. Ni kiongozi awe na masikio, ni kiongozi awe na mato, ni kiongozi awe na pua. Ni moja ndio ile inakuliwa vision, sio Maono. Kiongozi anaweza kuona mbali, akayaona mapema yanaokuja, akawatayarisha watu wake mapema kwamba kuna wimbi liao la upepo wa kibula, ni lazima tusimame hapa, tuvae mambo haya, tujitayarishe kwa haya. Sijui tumeelewana jamanini vizuri sana. Sasa sisi unapotuona twataharaki sote, sisi tuko kwenye kutaharaki kwa sababu haya mabadiliko na hii miradi mikubwa mikubwa na changes imekuwa kutuvamia, na katika kutuvamia sisi hatuna matayarisho aina yoyote, kwa sababu hatuna uongozi wenye mato, wenye masikio, wenye pua, wenye nini, wenye kuonda. Sasa tumekuwa hurukia zinazoetwa na mawimbi. Leo minal asaf, poleni, pato kubwa kwetu tunalolipigia mayowe kwenye miradi hii ni compensation. Tena compensation iko compensation kwa maana ya jamii. Mathalan, jamii itaketi na serikali na wenye mradi wapewe maridhiano kama jamii. Mfano, muna asilimia ngapi katika pato la hapa kama jamii? Pia compensation hiyo hakuna. Compensation mathalan, kutaketiwa kuandikwe mikataba kwamba katika nafasi za kazi asilimia kadhaa zitakuwa ni za wenyeji wa asili wa eneo hili. Hakuna maneno hayo, maneno ya majukwaani. Compensation tunaopelekwa sisi ni ya individual, ya mtu mmoja mmoja. Wewe una eka zako za ardhi 5, shika senti zako, shika ndio ende zako. Poleni, sitaki kuambiwa nimeharibu miradi ya watu, ha? Sitaki kuingia hapo mimi. Hii ni maana tuko katika hala ya hira, tumetoshea mawimbi. Sasa sisi hupeka mkono kuokota tupata chombee. Ni kwa sababu gani yote haya? Nataka kufika mimi ni hapa. Ni kwa sababu hatukuwa na leadership, hatukuwa na uongozi wenye mato, wenye masikio, wenye pua, wenye mdomo, wenye akili. Na mbeni kuovu zaidi. Ndugu zangu, mimi nina maoni, na maoni haya nimezungumza na baadhi ya watu binafsi, hususan baadhi ya wasomi ambao mara nyingi huwa nikizungumza nao na nikitukua ushauri kwao. Kuna baadhi, na haya mambo nimeyaona katika ulimwengu wa nje. Leo jamii yetu kuna baadhi ya mambo lazima sote tusomeshwe, lazima. Yani jamii yetu tukitaka mmoja katika kuleta mabadiliko, ni kama mfano Qur'ani. Muislamu kuwa daktari, kuwa lawyer, kuwa engineer, kuwa mwalimu, kuwa utakao kuwa, lakini ni lazima ujue kufanya nini? Kusoma Qur'ani, sio lazima? Kwa sababu ukiwa hujui kusoma Qur'ani utasali vipi? Utafunga vipi? Ni katiba yako. Hilo liweke kando. Kama vile kuna mambo ya kidini ya lazima, kuna na mambo ya kisekula yatakikana yawe ni lazima, si kwa wale walokwenda tu kusomea sekta ile. Na kuna baadhi ya watu wamefanya mambo haya katika nchi za nje, wamespend millions za pesa. Na mimi nauweka mzigo hunu kwa organization na NGOs. Kitu cha kwanza ni lazima watu wetu wote, wanawake kwa wanaume, vijana kwa watu wazima, kuwe watapata kozi hata kama ni ya mwezi mmoja, baina ya mwezi mmoja mpaka miezi mitatu. Lazima kila mtu afundishwe business, lazima. Principles za nini?
za biashara na ulimwengu unavyotembea leo. Kwa sababu nawaambia ulimwengu umebadilika. Masala alikuwa nikipika mahamri, nikitia kwenye bakuli, nikitoka nayo, nikizanya, nikirudi nayo, hunu ulimwengu waenda. Hunu ulimwengu wafanya nini? Waenda. Na itakuja wakati mpaka pesa za keshi hutopokea tena wewe. Huwezi kuketi na dishi barabarani mtu ana shilingi 10 mpaka uwe na nini? Na M-Pesa. Kwa hiyo information, juzi kuna rafiki yangu mmoja toka Saudia. Sikilizani vizuri haya mambo. Atoka kufanya umra. Hata baadhi ya marafiki zangu wako hapo walikuweko tukiambiwa habari hii. Naambia katika mambo nimekwenda kuyaona Saudia sasa hivi, mwanzo kama huna smartphone huwezi kuhiji. Huwezi kuhiji. Sharti muhimu habari hiyo. Umeshuka pale airport na kieboebo chako utarudishwa huku huku. Kwa nini? Kwa sababu ukishuka Jida, anaambia kuna uitwaje application yaitwa Tawakkalna. Kuna application yaitwa Tawakkalna. Pale airport kabla hujaruhusiwa kutoka huambiwa download hiyo application kwenye simu yako. Ukinena simu sina, uta download hiyo Tawakkalna. Ukisha kudownload hiyo Tawakkalna, kuna information lazima ujaze ndani, jina lako, sijui nani yako nini, mpaka vaccine ile yako, sindano ya nini ya corona. Anaambia kuna mambo mengine nimeanza mwenyewe, kuna mambo mengine baada ya kuyaza yamekuya yenyewe, hata picha yangu sio wameipata wapi, mimi sikupiga picha, alikuwa yeye mwenyewe akiniambia. Nikishtuka kumetoka mpaka na nini na picha yangu ndani. Simenielewa vizuri sana. Ukishakumaliza hiyo, ikisha kukamilika, ndio utapoa ruhusa ya kutoka airport sasa kuingia wapi? Na hiyo application ndio huwa tikiti yako wendapo. Huruhusiwi kuingia mpaka uoneshe hiyo, ndio utajulikana wewe umekuwa vaccinated na nini na mpaka mwisho. Na siku hizi kumepungua. Wakati ule wa mipangilio ya corona, huinuki tu ukenda Maka, ukenda msikitini utafukuzwa. Ni utaingia kwenye Tawakkalna, uta apply. Siku ya Jumapili nataka kwenda msikitini Maka, utaoneshwa masaa ambayo yako na nini na nafasi, watu hawajazidi, baina ya saa fulani na fulani uta nini, utadara, utasema mimi nimebook saa 4 mpaka saa 6, utawekwa kwenye listi. Yule polisi aliyoko msikitini ashakuona wewe mwakungia saa 4 mpaka saa 6. Ukifika pale msikitini wakuuliza simu yako iko wapi, wamuonesha fungua Tawakkalna. Ukifungua itaonesha kwamba wewe umebook saa 4 mpaka saa 6 ndio utapewa ruhusa ya kuingia msikitini. Huna hiyo, utarudi ufanye umra. Tuelewana vizuri sana jamanini? Najaribu kueleza maneno haya, itafika wakati kama leo ambao hakuna tena enda kununua credit dukani, ni watu wachache walio shilingi 10 na 20. Leo hakuna tena aingia hoteli akalipa cash money. Kila mtu analipa kwa nini? Kwa M-Pesa. Na leo wewe utakuwa ukizienda na bakuli lako la mahamri uzanya, mtu atakuwa ataka mahamri 10 atakwambia mimi ni M-Pesa, sina cash. Utamwambia mimi sijui mambo ya M-Pesa, atakwambia basi watangazenge mahamri mbe. Hii ndio mifano mimi najaribu kuipiga, sitaki mustike hapo kwamba maisha yaja hapo. Sasa ni lazima watu, nimewambia kitu cha kwanza, watu wetu wote wafundishwe business education, si kwa maana ya degree wala ya diploma, lakini wako wamezosomea katika vijana zetu mambo haya. Kutengenezwe training za 1 month na ihakikishe watu watapitishwa kwenye zitu hizo. Hicho kitu cha kwanza. Kitu cha pili ni lazima watu wetu wote wafundishwe mambo ya administration, mambo ya management na mambo ya leadership. Lazima, japokuwa ni kozi ya mwezi mmoja, kwa sababu kama nilivyowaambia jana, masala ya uongozi hayaishi kwa wewe kuketi barazani ukanena hakuna wabunge.
Hayaishi hapo. Huko ni kurushiana majukumu. Kosa si la mbunge peke yake. Mbunge ni sehemu ya kosa. Kosa si la gavana peke yake. Gavana ni sehemu ya nini? Ya kosa. Kosa si la konsela wala MCA. Kosa si la imamu msikitini. Kosa si la enda kila mahala. Kosa ni la system ya jamii mzima imekosa mwelekeo wa leadership. Hapa ndipo mahala watu watakaofahamu sana. Kwa sababu mfano tu ndugu zangu, wewe unaonena, wewe unena, kuna wabunge, kuna viongozi, kuna mashehe. Usijisahau twaweza kukurekodi. Siku ya pili wewe utanena, mimi kama hakuya kuzikani simvoti. Sijui mmenielewa vizuri sana. Sasa system ya kuvoti nkuzika. Na ikiwa jana niliwaambia demokrasi ndio imesababisha viongozi sungura, sio msahau jana nikawaambia maprofesa 100 wakamvoti A na wandazimu 1000 wakamvoti B, ni nani atakuwa rais? Sana. Sasa na ikiwa muongozo wa kuvoti ni hunishikia simu ama hanishikii, ni huenda kuzika ama hendi kuzika, ha? Pale iliponiangukia alikuya kufanya mchango ama hakuya. Sasa wewe watarajia upate viongozi gani? Usijitoe kwenye fungu. Ndio mimi nakwambia gavana si tatizo, ni sehemu katika nini? Katika tatizo, katika scenario mzima ya tatizo ambayo mimi naiita kukosa mwelekeo wa uongozi katika hii jamii. Sasa watu wataka wapelekwe kwenye training za uongozi na kuongozwa. Kuna wakati kwaweza kuwa na tatizo la watu hawajui kuongoza. Kuna na wakati kwaweza kuwa kuna tatizo la watu hawajui kuongozwa. Sijui mmenielewa vizuri sana. Kuna kuongoza na kuongozwa. Kwani Nabii Nuhu muna shaka alikuwa ni kiongozi? Na wauliza nyinyi kama Waislamu, kuna mtu anashaka na Nabii Nuhu? Alipata watu wangapi? Alifeli ama hakufeli? Kwa mitazamo ya watu wengi alifeli ama hakufeli? Sasa tatizo lilikuwa la kiongozi ama maongozwa? Na mitumi 90% kwa zipimo hizi ni failure, kwa sababu wengine waliuawa hawana hata mtetezi mmoja ndani ya mui wao, kashikwa katindwa kama Nabii Allah Yahya. Wafikirisha wewe ufike mahali mtumi atindwe, kitwa kitiwe kwenye tasa la dhahabu, apekewa mahari mwanamke kahaba. Na pengine si ajabu watu walitoka na zafa wakaandama, si ajabu pengine. Nabii Allah Yahya, Nabii Allah Yunus zilikoma hapa kenda kaitosa baharini. Nabii Allah Yunus ilifika wakati akakimbia, akatoka kwenye mui akaenda kapanda jahazi, kule kwenye jahazi ukatokea matatizo, ndio ile kaenda katoswa kwenye mai, kaenda kamizwa na tewa, mpaka ikafika ile subhanaka inni kuntu la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu, ule Nabii Allah Yunus. Sasa nirudi pale pale, ni muhimu watu wafundishwe mambo haya jamani, na mimi nawaomba watu wenye organization ambazo waweza kutafuta mipango, kuwe na program ya kupitisha watu wetu wote kwenye hizi program. Ni nini maana ya leadership? Ni nini maana ya management? Nini maana ya hizi mambo za administration, mambo ya business? Hizi ni skills muhimu, lazima kila mtu awe nazo katika maisha yake. Mwisho nimalize leo utangulizi wangu, kesho nataka nianze darasa. Matanabaisho, nina mulahadha na tanbihat nataka kuziweka wakati tukiandamana katika hizi siku 20 na kitu. Kwanza, Pamoja na mazungumzo yangu nitakayozungumza ambayo yatakuwa kila mara yatilia mkazo suala la uongozi na kiongozi, lakini haimaanishi kwamba Qur'ani na Uislamu wategemea nadhariyatul fardil wahid. Kwa lugha nyingine, hatuamini mambo ya Superman. Umeelewa? Qur'ani haiamini mambo ya nini? Superman. Nalenga wapi? Kwamba idhhab anta wa rabbuka faqatila innaha huna qaidun, kwamba umma uketi ulale usindie ati kutoke kiongozi mmoja jabari atoke apigane na watu wote aturegeshe kila kitu. Hakuna nadharia hiyo kwenye Uislamu. Sijui mmenielewa jamanini? Na wengi katika sisi tunapozungumza uongozi na kiongozi, yatakana kila mtu ulele nyumbani kwake, upepewa kwenye kitanda chake na makochi yake, hata kikubadilisha programu zake. Asubuhi saa 4 ataka kupiga pasi nguo zake ende barazani, saa 10 mwenyewe atukue bakora yake ndao mashambani, na huku kuwe ardhi hurudi, watu waandikwa kazi lapset nini, hakuna. Kwa sababu gani? Kuna hero mmoja ndio tusikia, ustadi Simba wewe, tuko na wewe hapo hapo, wewe ziwi. Hayaendi mambo hayo, hayaendi huko mkuzamishana. Sijui tumeelewana vizuri sana. Kwa hivyo nadhariyatul fardil wahid, nadharia ya Superman kwenye Uislamu hakuna. Na nataka niwape dalili kwenye Qur'ani na Sunna. Kungekuwa na Superman ambao aweza kuketi akapigana na makoreshi wote kama mtumi alikuweko? Angaliwaambia maswahaba wote, yo ndani kalaleni ni atiani mimi hapa. Umenielewa? Siku ya Badri, siku ile angawaambia nendani mkalale, na mkiwa mna dua dua, mtafanya itikafu usiku msikitini, mtasoma dua, nyinyi nisaidieni kwa hizo. Mimi ni hata tawatengeza wote hawa. Kuna simba zaidi ya mtumi? Sallallahu alaihi wasallam. Hakuna. Lakini ushindi haukupatikana mpaka kila mmoja akapapurika, kila mmoja akakatika, kila mmoja akagongeka, damu zikawatoka wote, matumbo mkononi, ni sasa ni sasa, mpaka wakanena mata nasru, ala inna nasrallahi qarib. Sasa maelewa, nafikiri sasa imekuwa wazi. Kwa hivyo tafadhalini, wakati tunapozungumza twahitaji kiongozi, twahitaji mtu atatangamana na sisi, sisi tushirikiane naye, tutoe nguvu zetu na jasho zetu kutafuta kila mtu chake. Hakuna kutafutiana. Kama fikra ya zaka kwetu iko hivyo, nimewahi kunena mimi siku moja, kama fikra ya kutoa sadaka, fikra ya kutoa sadaka hapa ni Waislamu kwamba si kuna Waislamu yo, kwa nini kuna Waislamu? Hakuna atoao. Yani kila mtu ataka alale barazani, kisha asubuhi mtu amekwenda mbio ametengeneza milioni zake ayawagawanyia, ati ni Muislamu. Na hakuna Uislamu ona. Hakuna Uislamu ona. Hono ni uzivu. Hono ni kuyea uzembe katika nini? Katika jamii. Jamani, sisi katika fikra zetu yani tunataka watu 10 wafanye kazi, wakishakuwa milionia ati nzetu zote. Na alikwambia nzetu zote nzake. Kila mmoja ndio ile alkadu ala iyalihi kalmujahidi, anayetawanya jasho lake kuwalisha watu wake, huyo ndio ushishie panga hupigana nini? Jihadi. Kwa hivyo hizi fikra za kulalia lalia, za kutegemea matajiri wetu ndio watupe chakula tule, hii sijui viongozi wetu ndio waenda wakatutukulia haki zetu atuletee, hizi ni fikra tutasubiri kwa muda mrefu sana. Hakuna weombe. Pili, kwa hivyo hiyo ni tanabuhi nataka muiweke. Hakuna Superman. Pili, tukizungumza uongozi katika Uislamu tutazungumza jambo ambalo la kutanganya, na hili niliwaambia jana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alianza kuzungumza uongozi ukiwa watu wawili peke yake, mume na nani?
Na mke. Akatwambia arrijalu qawwamuna ala nisa. Ndoa ikishakufungwa kumeshakuundika jamii ya kwanza katika wale watu wawili kwa anza leadership. Na Uislamu una nadharia yake, umeamua kwamba mtu ambaye aqualify katika jamii ile awe kiongozi ni mwanamume, si mwanamke. Lakini wewe kama una nadharia yako ni mwanamke si mwanamume, pia mweke mwanamke. Almuhimu kuwe na nani? Kiongozi. Yani almuhimu katika watu wawili wale kuwe kuna anenao, kuna afanyao nini? Asikizao. Na waangalia kwa sababu nina neno nataka kulinena, lakini ulishawiria kulinena. Wallah. Ikiwa na mimi pia ndio leo rafiki yangu mwanena, tumeoa ama tumeolewa jamani? Ha? Tumeoa ama tumeolewa? Asante. Sasa tuande kwenye ugavana ama tuande kwenye kuoa? Sijui tumeelewa vizuri jamani. Hapa arrijalu qawwamuna ala nisa, kisha kutakuja baba na vijana. Niwaulize tena, ni ulimwengu wa kuku ama ni ulimwengu wa bata? Ndio leo kwambia tuko katika ulimwengu wa kuku ama tuko katika ulimwengu wa bata? Mwajua tofauti ya ulimwengu wa kuku na bata, sio? Kwa wale ambao hawaelewi, angalieni kuku akiwafuatene na wane na bata akiwafuatene na wane, nani uketi mbele na nani uketi nyuma? Leadership yaanza hapo, toka kwenye familia ndo kwenye mtaa, ndo kwenye msikiti, ndo kwenye organization, ndo kwenye kijiji, ndo panda panda mpaka upande juu. Uislamu ukija kuzungumza na Qur'ani uongozi, wazungumza uongozi katika nyanja zote hizi, si tu uongozi wa kisiasa, ndo katika biashara. Poleni, haya mambo tukitaka kuyaweka wazi nitagusa zitu na zingine pengine zitanichapa paka na mimi mwenyewe, lakini sasa ndivyo hali halisi ilivyo. Tutafanya nini sasa? Mimi nitawapa mfano na kila mtu aende akajaribu kwenye kijiji chake. Mimi mifano yangu mingi ni hapa Amu, kwa sababu ndipo mahala nilipozaliwa, ndipo nilipoinukia, ndipo nilipoona mambo mingi, lakini nina hakika na kwengine. Sisi, mimi nikimwambia mtu yuzi hapa Amu tuna family twazijua ndio zilikuwa zishishie biashara ya maduka kwenye Hunumui, family kamili. Nikianda kwetu Tukuni, bila ya kutaja majina, walianza mababu wakatukua vijana maduka haya ya ration. Mbona kuna mahala kumekatika kamba, ule msururu ule? Kwa sababu katika leadership, ni huzungumza leadership ya siasa, biashara pia yataka leadership. Na katika biashara kama vile tuna family za kisiasa, ni lazima tuwe na family za nini? Za kibiashara. Na kuna family za biashara za mambo ya maduka, kuna family za biashara sijui ya mambo kadhaa, biashara kila aina, za majahazi, za nini. Sasa wewe utakuta kuna family fulani pap, kumekuja cheni imeatana. Wapi tulikosea? Generation hii ilishindwa kuirithisha generation hii, ama ni generation hii ilishinda kurithi kwa generation hii? Na ni nini kilichofanya kushindikane hapa mpaka leo tu hatuna hata maduka? Kisha sisi tuketizia unena hakuna kazi kwenye Unumui. Zisabuni nyinyi sasa, ale kila mtu akaenda kitu nyumbani afanye homework kutoka ukiwa mtoto miaka 30 zilizopita na 40, jaribu uhudhurishe. Kuna famili fulani hapa ilikuwa ina maduka matano sita, sasa haina hata duka moja. Kuna famili fulani ilikuwa ina nini kadha kadha, sasa haina hata moja. Zilipotea wapi? Na wanukulia tena, nataka nimalize hapa leo.
Juzi pia nilikuwa nikizungumza na rafiki yangu mmoja, akaniambia kitu ambacho ni cha hikma, nimependa ni share na nyinyi. Tulikuwa tukizungumza matatizo ya mabasi, hizi gari za kusafiri za Nairobi za wapi. Kuna mtu alisafiri juzi akaudhika barabarani, na mtu akanena, nyinyi mumeitamali hii Coast Bus. Wewe kutoka uzaliwe wasikia ina la nini? La Coast Bus. Kutoka uzaliwe. Na kuanzia usikie ina la Coast Bus, kumekuja maina mangapi yamekwenda na mai katikati? Ha? Lakini hebu iangalie ile Coast Bus namna ilivyohifadhi ile msururu wake, iko pale pale, mwenyewe enda mwendo wa yongoo, nyinyi lead the leader, sijui hoja wengine sema we lead the leader, sijui we nini. Yeye akwambia mimi henda ule ule msururu wangu wa nini wa yongoo. Lakini standard ya management, standard ya huduma iko wapi? Pale. Ile ndo mimi naita leadership. Ni maana ule babu mwenyewe alianzisha zile bafu yameze kufa, na pangine na wane wameze kufa, na pangine wamezokuwa sasa ni generation ya tatu au ya nne, lakini kumepokezana mkono kwa mkono. Sio, umenifahamu sasa? Yale maendeleo na yamedumishwa. Sisi tumeinukia hapa, sijui kuna Dharamsilami, sijui nani, kila sampuli huinuka miaka mitano sita, henda na mai huinuka, naam, Siemens, onena hao, kila aina ya mabasi mtayakuta. Time ndio nimalizikia. Kwa hivyo Uislamu ukizungumza leadership, wazungumza kuanzia katika family, mtaa, katika biashara, katika uchumi, katika jamii, katika dini, katika siasa. Siasa ni 10% katika 90% ya uongozi. Insha Allahu Taala, kesho tutaianza mada yetu. Huu ulikuwa ni utangulizi, na insha Allah Mungu akitupa uhai na uzima tutatembea katika nukta nitakazokuzieleza kesho.